Loke kama, to loke gi bathe, loke kama, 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 kama.
Haya DJ.
Bas.
Haya, Gavana Ochillo Ayacko, najua kwamba Homa Bay capital city yao ni Kisii. Karibu.
Abagusi Kisii oye! ODM! Hebu nione kwa mkono wale wanafurahia, wale wanasherekea ODM at 20. Asanteni sana. Mimi nimeleta furaha na jambo na shukran kutoka Migori County. Wangapi wanaipokea? Nione kwa mkono. Asante sana. Mimi nataka kusema tu machache. Hii chama chetu ambayo tunaitambua kama ODM, wakati ilikuwa inaundwa, mimi nilikuwa hapo, nilikuwa bungeni na nilikuwa waziri kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Sisi wakati tulikuwa wakati huo, wazalendo wote walikuja pamoja wakasema wanataka kukomboa Kenya ili Wakenya wengi wapate maisha bora. Kwa hivyo ukiona baba na ukiona wengine wakisema ODM haitaenda kwa maandamano ya ghasia, ODM ni chama ya wazalendo. Wangapi wamekubali kwamba ODM ni chama ya wazalendo? Ndio maana sisi kama chama hatutaki ghasia nchi hii. Tunataka tukifanya mabadiliko, tufanye mabadiliko ya kudumu, mabadiliko ya maana ambayo inatuongezea, haituharibu ama ileti vita na hasira hapa Kenya. Ya pili, wakati ODM ilikuwa inaundwa, ODM iliundwa ili ilete maendeleo mashinani, maendeleo kwa kila ward, maendeleo kwa kila county na mabadiliko ambayo inahusisha Wakenya wengi. Kwa hivyo sisi Wakenya wale tuko hapa, nataka tujikumbushe hii chama yetu ni chama ya maana, hii chama yetu ni chama ya wazalendo, na hii chama yetu ni chama ya maendeleo mashinani, na tusisahau hiyo. Ndio maana mimi nakubaliana na Seneta Ledama Olekina, tuwe waangalifu sana kwa mambo ya ugatuzi, kwa sababu ni mambo ya ugatuzi ndio imegatua nafasi ya ajira, imegatua nafasi ya maendeleo kila sehemu hapa Kenya. Ukweli ama sio ukweli? Ya mwisho, unajua wakati ODM ilikuwa inaanzwa na baba, hata rais mstaafu Uhuru alikuwa hapo, hata Rais Ruto alikuwa hapo. Ndio maana mimi nasema hata chama kingine kikijaribu kutawala Kenya hii haina uwezo kuifanya bila kunyonya machungwa kidogo. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo ODM ni chama ya urafiki, ODM ni chama kizuri, na nawaomba wote, hata vijana wa sasa, tuwe imara kwenye ODM, na tukiendelea hivyo, tukifuata baba, tutafika pazuri. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante Mheshimiwa Ochillo. Mnikubalie ni tena niseme hivi. Mmeona mkutano umepoa na nataka kwamba upoe namna hiyo mpaka mwisho. Unajua wale walikuwa wameanza mapema na wajua mimi nimekuwa kwa chama kwa muda mwingi. Mtu anaiba hapa simu, anakimbizwa hivyo, mkutano unaharibika. Hapa Kisii hakuna ujinga kama hiyo. Hiyo utapeleka kwako. Na nitauliza tafadhali, tutamaliza mkutano vizuri. Nimeambiwa hapa na Ledama kwamba mkutano ya kwanza kufanyika watu wamekaa namna hii, na nataka nichochee ndugu yangu wa Mombasa, mkutano tukija Mombasa ikuwe kubwa kuliko hii. Hivyo ndio tunahitaji, na hao wengine watakuja, tunakuja kule. Nikubalie nimlete Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Barasa. Mimi nilikwenda kule, tulikuwa tumenyang'anywa hiyo kiti, nikahakikisha kwamba tumekipata. Mheshimiwa Barasa ambaye ni chairman wa all chairmans in the country ODM, ni Gavana Fernandes Barasa. Haya.
Eta wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International.